Naitwa Pius Nyantoli Ragero, ni diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko Msumi, tulikuwa na uzinduzi wa kampeni kwa nafasi ya udiwani kata ya Mbezi. Tumefanya uzinduzi leo, umeenda vizuri. Kiukweli watu wamefurahia sana na watu wamesikiliza sera, na kama unavyoona watu wamekuja wengi wa kutosha. Kwa hiyo tunaendelea kufurahi na tunaendelea kuelimisha wananchi waone kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuja na dhamira njema kwa ajili ya kuja kuwahudumia, lakini kina viongozi ambao wamewaleta ambao ni wazoefu ambao wanaweza kuja kusimamia ilani ya chama, lakini kuja kuisimamia serikali vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa haya ambayo yamefanyika hapa, sababu wananchi kiukweli wamehamasika na wamesikiliza sera kwa undani, wameona kiukweli kuna haja ya kuchagua Chama cha Mapinduzi.
Unadhani wananchi wakikupa ni mambo gani ambayo utaenda kuyafanya? Tunaona hapa kunaonekana kama kuna changamoto tofauti tofauti. Labda kipaumbele cha kwanza ambacho kipo uongozi ni mambo gani tutaenda kuyafanya?
Vipaumbele ambavyo ninavyo ni vingi, kwa sababu siwezi kusema ni kimoja, lakini kama tunavyojua kuna masuala ya elimu, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaboresha shule zetu na watoto wetu wanasoma katika mazingira ambayo ni bora, lakini pia miundombinu ya maji, miundombinu ya barabara, kuna huduma ambazo zinatolewa katika maeneo haya tuhakikishe kwamba zinaboreshwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vipaumbele ni hivyo, lakini tuhakikishe kwamba watu wetu ambao wametuchagua, tutakapokuwa tumepata nafasi, vile ambavyo tumewaahidi hasa kwenye upande wa elimu, upande wa afya, upande wa maji, upande wa miundombinu ya barabara, tuhakikishe hivi vitu vinaboreshwa, kwa sababu hizo ndizo changamoto ambazo ni za kila siku, na ukiangalia serikali inajitahidi sana kufanya na kuboresha, lakini kutokana na kwamba makazi yanaendelea kuongezeka maeneo haya na watu wanaendelea kuwa wengi, kwa hiyo lazima hizo huduma zinatakiwa ziendelee kuwepo. Kwa hiyo na sisi tunapoona demand imeongezeka ya watu kwenye miundombinu, na sisi tunaongeza vile vile. Kwa hiyo tutaendelea na sisi kuongeza vile vile miundombinu inayotakikana.
Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala kinachoongoza nchi na Dkt. Samia Suluhu Hassan ndio anaongoza. Lakini pia wewe ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa udiwani na kuna wapinzani wengi, kuna ACT Wazalendo, NLD na kadhalika, vyama vingi. Umejipangaje labda kuweza kuwashinda wenzako vyama vya upinzani?
Vyama vya upinzani mimi wale ni ndugu zangu na ni rafiki zangu. Mimi salamu zangu ni kwamba waje waniunge mkono, kwa sababu nimeona hawana uwezo wa kutuongoza, kwa sababu ukiangalia sera zao na sera za Chama cha Mapinduzi na ukisoma vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ina majibu ya yale ambayo wanazungumza majukwaani. Kwa hiyo kama ina majibu basi waje waniunge mkono, sisi tufanye kazi.
Neno la mwisho kwa wananchi wanaokutazama katika hiki ulichokifanya leo, kama kuwaahidi, yani kuelekea Oktoba 29.
Neno la mwisho mimi waahidi kwamba waahidi maendeleo. Siku nikishinda, wajue kwamba Mbezi imeshinda, lakini watapata maendeleo.